Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bana, baada ya kuzagaa taarifa kuhusiana na klabu ya Simba kuvujisha barua yao ambayo waliituma kwenda TFF wakitaka mwongozo kwa nini wavae logo ya GSM. Sasa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kulijibia hilo, huku pia wakitangaza kuipa adhabu klabu ya Simba kama wataendelea kuleta sintofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameeleza kwamba kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, ukikataa kuvaa logo ya mdhamini utapigwa faini ya shilingi milioni 3. Lakini pia ukiendelea kukaidi zaidi ya mara tatu, basi moja kwa moja utashushwa daraja. Mkataba waliousaini GSM na TFF, masharti yaliyopo kutoka GSM ni kuwa logo yao inapaswa kukaa upande wa kushoto wa jezi. Tayari Simba walishapewa mwongozo kwamba kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo itabidi kwenye jezi zao upande wa kushoto basi kuwepo na logo ya GSM. Sasa kwa upande wa Simba, siku ya Desemba 2 walituma barua kwenda TFF na CEO Barbara Gonzalez yeye mwenyewe alizungumza kwamba Desemba 2 walipeleka malalamiko wakitaka ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria watekeleze hivyo, na kupokea majibu na kuambiwa kwamba tu wavae. Sasa siku ya leo upande wa Almas Kasongo, CEO bodi ya ligi, ameweza kuzungumza swala hilo. Yeye alichozungumza ni hiki hapa: tuliipokea barua ya Simba tukaipitia na baadaye kuweza kuwajibu, lakini inashangaza kuiona barua hiyo inasambaa mtandaoni. Nafikiri ni makosa, sio jambo la kiungwana. Hayo ni maneno ya Almas Kasongo akiwa anaeleza kwamba Simba wamekosea kuvujisha barua hiyo na kuisambaza mitandaoni. Kwa upande wake Almas Kasongo amesema kwamba yeye anachofikiri ni makosa sana kufanya hivyo na sio jambo la kiungwana. Hii ishu imekuwa ni kubwa. Hii ishu kila mmoja anazungumza ya kwake. Upande wa Simba na TFF msimu huu mambo yamekuwa kama hivi, hayaeleweki. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya logo kwa upande wa Simba kuikataa, lakini pia udhamini wa GSM na ligi kwa namna unavyouona? Je, ni kweli Yanga ndio ambao wanaonekana kunufaika zaidi na mkataba huo, au ishu hii kwa jinsi ambavyo unaitazama labda ni mambo tu ya kiushabiki, kwa sababu kila mmoja anaishabikia timu ambayo anaipenda, Simba na Yanga. Sasa kwa sababu GSM ni mtu ambaye yupo ndani ya Yanga, basi Simba wanagomea swala hilo kutokana na mambo hayo ya kimapenzi zaidi. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.